Peace. Yeah. Fire nail. Pirere, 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 pirere. Allow you always be with I. Nikilala wanijia ndotoni, oh my love.
It is 911 tena ndani ya mitambo ya Alobo Vibe. All the way from the basement, nipo hapa kuwakilishia track kadhaa ambazo zimeweza kwenda kufanya vizuri in Mars. Lakini pia katika track ambazo nimeenda kuzichambua hapa kati, kuna mojawapo hii hapa nakuletea na kusogezea kazi ya kwake Fire Nail ambayo ameweza kwenda kuitengeneza na kuifanyizia maunyama. Director aliyehusika kutuchoreshea video nzima ni mzee mzima Tolo aka Tolo Pro Ra. Ameweza kuhusika sana kuchora video hii, na ndio maana video umekuwa ukiona ikiwa kwenye quality kali na kali na kali. Sio tu kwamba mandhari yalihakikisha kwamba kuwa track hii kuwa vizuri, lakini pia designing tumpe sana shout kubwa mzee mzima Tolo baada ya kufikiria kwamba tunaweza tukahama na kufanya kazi kubwa tofauti na mandhari ya hapa Mahome. Lakini kama ulikuwa bado hujaielewa track hii bwana, nikukaribishe sana tuendelee kwenda kuichambua. Track namba 1 ambayo imeweza kwenda kuanzana hapa ni take ambayo inaonyesha drone styling, yani drone ikiwa inatoka kwa juu inatembea na kutuonesha mahali ambako track yetu itakwenda kuanzia. Ikumbuke kwamba director peke yake ambaye aliye na drones hapa Mahome ni mzee mzima Tolo Pro, lakini sina uhakika kwamba hizi teki amezi download. Lakini pia katika zile za kunyapia nyapia kuna changamoto kadhaa zilizoweza kwenda kupitikana hapa ndani ya track hii. Na track hii bwana imeweza kwenda kupokelewa na mapokezi makubwa hapo YouTube kulingana na takwimu. Nitakuletea takwimu baadaye kidogo, lakini kwa sasa let's go. Ukizungumzia swala zima la video quality, mimi naipa 100%, lakini sijui kama wewe unaipa percent ngapi. Lakini pia ukizungumzia swala zima la kuongelea designing na mambo mengine, mimi tena naipa 100%. Maana yake matukio yaliyopitikana humu ndani bwana ni ya kibabe sana. Wimbo huu umehusishwa ndani ya teki mbili, ambapo teki ya kwanza ikimuonesha mzee mzima ambaye ni Fire Nail akiwa outside, akiwa nje. Sijui kama alikuwa anamuonesha demu wetu kwamba mzee, hili lote shamba lako, au alikuwa anamuonesha mandhari gani, lakini sina maana kwamba kusema hivyo, lakini ninachozungumzia hapa ni utofauti ambao kaja nao mzee mzima director Tolo. Lakini pia walionekana wakiwa kwenye matembezi ambayo yako sahihi sana, ambayo yanaonyesha kwamba kwa wapenda nao kwamba ni rahisi sana kufanya kitu kama na hichi, lakini sijui kama wewe umejifunza nini saa hizi. Teki namba 2 ambayo imeweza kwenda kushika nafasi ya pili ni teki ambayo imeonyesha mshikaji akimkaribisha mpenzi wake ndani ya party. Lakini hapo hapo ndo tunakoanzia kuchambua makosa yetu, you know what it is. Kosa namba 1 ambayo tumeweza kwenda kulimention hapa kati, unajua ni lipi? Kama ulikuwa bado hujaangalia vizuri sana video hii, ukiangalia makosa yaliyofanyika ni microphone iliyokuwa ikitumika hapo kati. Ni microphone ambayo imechukuliwa ya kawaida, lakini pia ilikuwa imewekwa wima, ambako sio microphone ya kukaa design hiyo. Ilibidi iwekwe microphone ambayo ni ya studio, I mean, ambayo inaweza ikaonekana kwa muundo wa studio. Lakini pia duru zetu ziliweza kwenda kusogea hapa karibuni na kumtafuta director Tolo atueleze changamoto walizozipitia katika maandalizi mazima ya video hii. Huyu hapa director Tolo.
Video ile ni ya gharama sana, lakini pia changamoto zilikuwa ni nyingi sana. Ukiangalia kwanza kuipata ile eneo ilikuwa ni kazi kubwa sana. Changamoto tu kwanza tulianza kupata kwenye usafiri yani. Kila bodaboda namwambia naenda hivi anakataa. Kila bodaboda namwambia twende hivi anakataa. Mungu sio asimani, akishapanga kitu chake lazima kitimie ndugu yangu. Pakajitokeza mabodaboda wawili, tukawaelekeza, tukaomba sisi tunataka kwenda sehemu fulani. Wakatugonga bei babu. Bei tu yenyewe kutoka hapa mpaka kule ilikuwa sio ya kitoto ndugu yangu.
Ikosi kama shilingi ngapi?
Kutoka hapa hadi kule, kwa sababu tulimchukua siku nzima, 60,000. 60,000 ukiangalia kwanza kwa macho ukikuwa tu hapo unapoona ni pale, lakini bado nakwambia 60,000 bro, mpaka unajisikia moyo unakuuma mwanangu. Lakini utafanyaje? Ushaamua na lazima muende. Na ukiangalia hata budget ya 60,000 kule ulikuwa upigi, labda ulikuwa umeweka labda ikinicost sana hapa na pale ni 10,000. Sasa mtu anakuambia tu 60,000 ghafla ghafla. Tutafanyaje? Ikabidi tujiongeze. Na mimi nikishapanga kitu changu lazima kitimie. Ni bora niache kushoot, ni bora hata niailishe yani.
Hivi kule mlienda watu wangapi hivi?
Pale tulienda tulikuwa tuangapi video queen, msanii, management, brother DM, tulikuwa watu watano, kuchanganya mabodaboda wawili tunakuwa watu saba.
Watu 7.
Mwanamke mmoja mzee, hii ilikuwaje kule? Hamkupata ukakasi kweli na ule bimdada kule ndani?
Hapana, maana unajua ukienda kwa niaba ya kazi ukiingiza masuala mengine huwezi kufanikiwa, lakini namshukuru Mungu tulienda salama na tukashuti kisha tupeleka kule na tukamaliza tukarudi.
Umeweza kwenda kusikiliza Director Tolo. Mimi nitoe nini zaidi ya kusema asante kwa wale ambao walikuwa pamoja nami mwanzo mwisho. Tumeweza kucheki track hii ambayo imeweza kwenda kufanya bang out kubwa na imeweza kwenda kufanya vizuri sana. Mapokezi mazuri hapo YouTube, K kadhaa zimeweza kwenda kufika. Lakini pia usisite sana kufanya mambo mazuri ambayo yanaweza kukusababishia kusogea vizuri sana na vitu vya tofauti. Ukihitaji video yako iwe yenye quality na yenye kazi nzuri na color nzuri, basi jitahidi kuangalia madirector ambao wanafanya vizuri zaidi na zaidi. Baada ya track hii na session zingine ambazo zinazokuja hapo kati, niseme asante kwa muda wako ambao ulikuwa nami pamoja nami ndani ya reaction. Tumeweza kuona makosa yaliyofanyika, lakini pia mbali na makosa quality 100%, lakini pia take zile za drones. Lakini pia umeweza kumsikia Tolo kuambia changamoto walizoipata katika kazi yao nzima. Mimi sina la ziada zaidi ya kusema bye bye.